Yaani Manchester United nakuja hapa mimi nawatetea na bado mnashinda kupiga West Ham United. Mnashinda kupiga West Ham United kabisa. West Ham United ni timu ya kutoka draw ya 1-1 na Manchester United. Imagine Man U wanaenda kwa hiyo game wakijua tukishinda hii game tunaingia top 5. Same points na World Champions Chelsea ambao wako number 4. Tofauti ingekuwa ni goal difference kidogo. Sasa Man U ingekuwa number 5 kama wangeshinda hiyo game. Wanashinda kupiga timu ya West Ham, wanatoka draw ya 1-1. Tena West Ham wanakomboa dakika zikienda kuishaisha kwa namna fulani. Manchester United. Najua nilikuwa na cheki kochare Ruben Amorim alizungumza kabla ya mechi akasema, alikuwa anasema hivi, nikusomea hapa. "Today we need to win no matter what. We need to win no matter what." Huyo ni kocha Ruben Amorim. Lakini sasa Man U hiyo game wanatoka draw. West Ham ni timu ambayo pia imekuwa na shida nyingi sana this season. Futa futa makocha hapa na pale. So hiyo ni timu ya kupata draw na Manchester United. Mnajua kweli Amad anaenda, Mbeumo anaenda, Mazraoui anaenda. Mumeangalia fixtures zenu Manchester United. Let me show you, nataka kuonyesha fixtures mbili tatu hapa. Unajua ni vizuri pia nikwambie hizi fixtures zinakwenda namna gani. Because after game ya West Ham, Man U anacheza na Wolves, Wolves yet ni nzito sana hiyo. Kuna Bournemouth, hiyo ndio mbaya. Kuna Aston Villa, kuna Newcastle, alafu tena kuna Wolves na kuna Leeds, kuna Burnley, kuna Man City. Hizo fixtures sio rahisi. Alafu ikizingatiwa kwamba mchezaji kama Amad hayupo, Mbeumo hayupo, hapo itakuwa ni noma sana. Na pia maybe huwezi jua because in football injury hutokea, na pia labda mtu anaweza pata injury. So kama hamwezi chukua hizi pointi tatu dhidi ya West Ham, mtachukua pointi gani Manchester United? Hii ni game nilikuwa Man U ilikuwa nafaa washinde hii game. That's why nilikuwa nasema Man U shindeni hii game nyinyi. Mimi sina ubaya nyinyi, shindeni hii game. Na bado mnashindwa kushinda. West Ham ni timu ya kusumbua Manchester United at this particular moment. Hizi ni point ambazo mnafaa muokoto, mnaokota hizi point tatu tatu. Mnashindwa kupiga West Ham. Guys, itakuwa ni mbaya kwa sababu hapa mbele hizi point mnaangusha angusha. I'm telling you, mimi nawaambia ukweli, itakuwa ni ngumu sana kuzipata. Itakuwa ni ngumu tena sana kuzipata Manchester United. I'm telling you because nimewambia injury huenda zikatokea. Akina Mbeumo, unajua Mbeumo amekuwa mchezaji muhimu sana by the way katika timu ya Manchester United. Wakienda sasa itakuwa aje?